Napendwa mpaka naona raha, na raha ya kupendwa.
Kabisa. Mimi nikwambie subaraheli mpenzi hapo ulipo. Hii ni Mikito ya Pwani ya 103.7 Ras FM. Mimi naitwa Rehema Saimon, mama la mama, mama lao, binti mwenye nambari yangu 3 hapa mjini, namba tasa siku zote ninakwambia igawanyiki. Mwenyezi Mungu kanipa utajiri mmoja tu wa subra. Ukisikia mambo kama haya unajua wakati time ndio hii hapa. 8 kamili mpaka 11 kamili za jioni. Tuwe wote twende sanjari. Unaambiwaje? Humu ndani mambo unapata mengi zaidi. Vitu vinakuwa vinaenda mareshi, vitu vinakuwa pambe. Unaambiwa bwana, siku zote asiyekufaa kwa dhiki basi ujue huyo sio ndugu yako wala sio rafiki wa kweli. Lakini kama hapo ulipo unatamani sana kujua humu ndani kwa nini mimi nakuwa naongea sana na nenepa, alafu mwisho wa siku watu wanasema huyu dada vipi, mbona kama ananepa sana bwana? Ngoja nikwambie, ukikonda siku zote usikonde kwa ajili ya maneno ya watu. Maneno yapo tu, hata kwenye kanga kila siku yanabadilika. Lakini mimi nakukumbusha siku zote, ukiwa mtu wa kutok na kuongea sana, lakini kama mtu anakusnitch hapo mtaani kwako, mwambie bwana, mimi nakonda kwa kubalance diet tu, kwa sababu madaktari wameniambia saizi punguza mwili, unajua kilo zimekuwa nyingi. Ila sikondi kwa maneno ya binadamu waja wenye roho mbaya. Mimi nawaita madebe tupu ambayo yakipigwa muda wote yanakuwa hayana kitu chochote. Lakini pia debe tupu huwa tunaweza kulibeba wakati wowote, unaambiwa. Kumbuka tu ni Mikito ya Pwani, lakini usisahau bwana. Unaambiwa siku zote ninapojipa raha kaa tu, binadamu huwezi kunizuia, lakini Mwenyezi Mungu kanifungulia njia, na ndio maana leo nina afya mimi mzima kabisa. Sijui wewe hapo ulipo, lakini kama una madhira ya hapa na pale, mimi nikupe pole. Nikwambie tu J19 niko nao humu ndani jamani. Sio kwamba lazima uwasikie, ila kumbuka tu hata hivi vitu ambavyo unavisikia humu ndani vya kudamsha, alafu unataka kuona live, we ingia J19 hapo YouTube, alafu unawapata, alafu mambo yanakuwa maresh, kila kitu kinasimama kwenye sehemu yake, alafu unapata kumjua mama lao ni nani. Mimi nikwambie hivi, siku zote usije ukaangalia reli ukasema hii reli kweli inapitisha treni. Mimi ndo mama la mama, mama lao, binti mwenye nambari yangu 3 hapa mjini, namba tasa siku zote gawanyiki. Mwenyezi Mungu kanipa utajiri mmoja tu wa subra, sina neno. Kichambo kinakuhusu utapata humo ndani, lakini siku zote nakwambia nikikuchamba sana huwa nakupa na elimu kidogo, alafu mwisho wa siku unapata elimu kiasi. Lakini usisahau wakati utakapotimia pale utakuja kusikia kitchen party, lakini utakuja kusikia maneno pambe kutoka kwa kungwi. Usisahau visingeli flavor utakuwa navyo humu ndani. DJ unaambiwa siku zote sio lazima uwe na ma DJ wengi, unaweza ukawa hata mwenyewe, alafu mwisho wa siku watu wakaburudika wakafaidi hapo walipo visingeli tuka. Lakini ukitaka kucheza siku zote chezesha ambacho Mwenyezi Mungu kakujalia. Kama umejaliwa chochote katika mwili wako chezesha tu. Unaambiwa wakati ndio usipoutumia sasa hakuna siku nyingine ya kuutumia tena. Lakini pia usisahau mida mida tutakuja kuanika kanga kwa msemo kuntu, alafu nitakwambia kanga yangu mimi inamaanisha nini, ila wewe naye pia utaniambia kanga yako inamaanisha nini kupitia 0765 555 111, 0765 555 111. Wewe pia utanidondoshia komenti yako, alafu utaniambia Mikito ya Pwani pambe kwa nani, kichambo kimfikie nani, na kitu gani kinakuhusu hapo ulipo. Ila siku zote ninasema asalamu alaikum kwa wewe baba ambaye unajua kesho mtoto anafungua shule na ulimpeleka mwenyewe shule ya private, lakini mpaka sasa hivi ada hujaitafuta. Mimi nakusalimu hapo ulipo, lakini pia nakusalimia we mama ambaye mpaka dakika hii hujui uniform za mwanao ziko wapi. Mimi nakusalimia na kuambia asalamu alaikum, Mwenyezi Mungu anakuona na anakuona kweli kweli. 8 kamili mpaka 11 kamili. Mimi naitwa Rehema wa Simon.